Wapigaji miereka wa Kenya wamenyakuwa idadi kubwa ya medali kwenye siku ya mwisho ya mchuano wa Afrika Mashariki iliyomalizika Nairobi hapo jana. Katika siku ya pili ambayo ilikuwa maalum kwa miereka ya ufukweni, Kenya ilishinda medali zote katika vitengo vyote vya kilo 70 na kilo 80 kwa wanaume. Omary Musa wa Tanzania alimshinda Mkenya Alphonse Gumba na kunyakua dhahabu katika pigano la kilo 90 kwa wanaume, huku Gloria Niyonkuru wa Burundi akishinda dhahabu katika kilo 60 ya wanawake dhidi ya Emma Nekesa wa Kenya. Jane Kwamboka wa Kenya naye alinyakua dhahabu ya kilo 70 dhidi ya Vihanshy Simran wa Mauritius. Michuano hiyo ya siku mbili inavutia zaidi ya wapiganaji miereka 50 kutoka mataifa sita.
Because they're stronger. And I just started wrestling 2 years ago. It was a big challenge for me and my first international competition. I can say that I learned a lot from this experience. I love it.
About the devolved governments, we have got 47 counties whereby we need to reach them. And this is the only way to can reach that. Because we have got talents, raw talents who are just not even Nairobi. Yeah? They are even in areas, very remote areas. But it's because they don't have anyone who can direct them. But so just the beach wrestling is the way to go.
Definitely the plan is for it to, this is the first edition, so we hope that it will last as much as possible, as long as possible. It is part of our strategy. The International Federation has adopted some changes, some important development plans towards enhancing and structuring the African continent. For the African continent, we only have one event per year, which is the Continental Championship.